Naam, ni Mei tarehe 18 mwezi kunradhi, mwezi ukiwa ni mwezi wa 5 mwaka 2018. Hujambo na karibu. Soma, mbona unacheka?
Sijui ni ubongo umeumia ama ni mfuko umeumia.
Na so zikifika hizi tarehe
Sijui kama ni ubongo ama ni mfuko. Nini?
zikifika hizi tarehe huwa kuna shida.
Sema polepole.
Hai.
Eh? Sema polepole.
Naambia lakini bro vipi?
Sina neno.
Siku ya pili leo.
Nashukuru. Mfungo kama unavyosema siku ya pili tuendelea, na umenichokoza bwana.
Kwa nini?
Yale mabao Diego Forlan akaishia kuwa mfungaji bora wakati huo.
Ai, ai, ai.
Nahisi kuna harufu kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Kuna harufu Moscow, kuna harufu Russia.
Lakini kwema?
Kwema, tashukuru.
Radio Maisha mnatuandalia nini leo?
Tunafuatilia kombe la dunia, vikosi vinatajwa, vikosi vya awali. Na wale waliotemwa na wao wanajitetea kwenye mitandao wakisema ni kwa nini wametemwa.
Kina Jack Wilshere.
Jack Wilshere, kina Joe Hart, kina Martial, kina Lacazette. Ingawaje wana nafasi bado wanaweza wakaregeshwa, maana kuna mpaka tarehe 4 Juni.
Hili somo bwana, ukishatemwa kisha
Hutokea sana. Inaweza chukuliwa mtu katokea jeraha ukaitwa.
kwa hivyo kuna team A alafu kuna team B.
Hutokea na kama imepangwa na kama imetokea utakwenda kombe la dunia.
Sijasema mkangai.
Sikiza bwana. Kama imepangwa utakwenda Russia kombe la dunia, utakwenda.
Nitakwenda.
Unaona kuna baadhi kama kina Payet, jeraha hatujui hali yake.
Dimitri Payet.
Neymar hata baada ya kuumia ndo huyu anakwenda Urusi. Kwa hiyo tunafuatilia hizo ligi ya nyumbani pia. Ingwe, Chemilil kuna tetesi, baadhi ya wachezaji wameiaga timu. Ingwe pia ule Mnigeria Ucha ameondoka, lakini nafikiri gumzo kubwa ni viwanja vyetu.
Na mbona kesho FA?
CFN ni AOB, maanake ni mechi unajua matokeo tayari, Chelsea na Man U.
Matokeo
Mourinho.
ni Mourinho.
Mourinho.
Hataki Mourinho.
Mourinho.
Mpenzi mtazamaji, mada kuu hii leo ni mchuano huo fainali za dimba la FA, ambapo tunakuuliza je, Chelsea watamaliza msimu wao vyema kwa kulaza Manchester United fainali za dimba la FA? Je, Chelsea itamaliza msimu huu vyema kwa kulaza Manchester United katika fainali za dimba la FA? Sema nasi at Hassan Jumat, Ali Kauleni, at S Mukangai, at Ahmed Abula. Alama reli zilizala viwanjani. Sema nasi, je, kati ya Chelsea na Man United ni gani kali? Somo, kabla kwenda kuchukua kimbwanga. Awali kuna huu wimbo nafikiri ni wa marehemu kati ya Man U na Arsenal.
Isa, Man U na Arsenal.
Ni Arsenal bwana, yani walienda mpaka sasa hata siku hizo angalia zilizopendwa za Tobias Chanji.
Nani? Zilizopendwa. Na hilo ndio hizo.
One jana zilizopendwa.
Alafu naangalia hilo swali lako, nafikiri limetungwa na shabiki wa Chelsea kwamba je, Chelsea itamaliza msimu vyema kwa kuifunga Man United, unaonaje?
Niliuliza hivyo makusudi somo. Kwa nini?
Mbona ungesema je Man U? Kwa sababu wamekosa klabu bingwa.
Niliuliza hivyo makusudi kwa sababu hakosa klabu bingwa bara Ulaya. Alafu huenda ikawa ni michuano ya mwisho mwisho ya Conte, Antonio Conte.
Man U angalau wamemaliza nafasi ya pili. Mechi ya Conte.
Eden Hazard amesema iwapo mtasajili wachezaji wazuri mimi nitaondoka.
Courtois haijulikani kama atakwenda Real.
Haijulikani kama Courtois atakuwa atasalia haswa baada ya kombe la dunia. Kwa hivyo ndio maana
Hilo swali nilijua ni wewe. Soft spot for Chelsea.
tupate kimbwanga sasa.
Rays of light, we're moving through the night. With destiny in our sights, we've got to fight. Through all the rain, we're masking all our pain to save what still remains of our lives.
We've justified our sin, and we're gonna take you on a ride till we find answers within. Location not here. In shadows we all disappear. Hold on, switch gears. We're gone as fast as we appeared. Gone as fast as we appeared.
Do not try that at home. Naam, tuanze na taarifa kwamba shirikisho la raga nchini limeomba wafadhili kujitokeza kufadhili shughuli zake. Hii ni baada ya baadhi ya wadau kujiondoa kutoka katika ufadhili huo.
The government had promised we had presented a budget of about 122 million, which they had approved. It was coming to about 30 million every month. So it's only the first disbursement that has been given. The subsequent have not been given. And as we stand now, if you look at the Simbas, has a budget of almost 40 million for us to finish the qualifiers. That is up from now until end of August.
There is a series of tournaments coming up in Europe, June, July period, for women's rugby in particular. Then we need to look at Safari Sevens later this year and Dubai in December. You can't start preparing 2 weeks before. Rugby doesn't work like that. It's continuous. So you have to contract the players, you have to contract the coaches, you have to give them meals, they have to do strength and conditioning in the gym, they need supplementation, they need to be well kitted. So they are real expenses. They need insurance. If anyone gets injured, what happens to them? So they are real expenses which Rugby Afrique doesn't cover. And that's what, when you add it all up, those are the figures you end up at, the sort of 300 million shillings for all the Kenya Rugby Union programs for the national teams. We are very optimistic that the government will come in. Rugby has been one of the best performing sports in Kenya. It's just that why do we have to wait until the last minute?
Naam, tumerejea rejea pale pale pa omba omba serikali, naomba serikali, naomba, tumai kwamba tutapata suluhu ya kudumu. Naam, tuende katika ratiba ya weekend ya ligi kuu ya soka humu nchini. Je, nani atakutana na nani kwa haraka haraka? Ni michuano hii ambayo imeratibiwa kuchezwa weekend hii. Wazito FC watagaragazana na Ulinzi Stars, Bandari wachuane na Posta Rangers, Homeboys watakuwa Kiamboni dhidi ya Mathare United, Nzoia Sugar watagaragazana na Chemelil Sugar, so, ni debi hilo la wanamiwa. Sony Sugar watatoana kijasho na Vihiga United. Zoo Kericho watakuwa wanawania alama tatu dhidi ya Kariobangi Sharks. Nakumatt watafute angalau kutoa alama tatu kibindoni dhidi ya Tusker FC. Thika United wataalika AFC Leopards, huku Sofapaka akiwa chuano babu kubwa huu, maanake Sofapaka watakuwa wanagaragazana na Gor Mahia. Kabla ya kuangalia jedwali, mwelekezi wangu Jared Ontobo, tuwasaidie wawekezaji pia. Somo tuanzie huu ukurasa, tusiubadilishe badilishe, tuanzie huu ukurasa. Gor Mahia dhidi ya Sofapaka.
Na ndio mechi ya wikendi tuweza tukasema, manake Gor Mahia wamecheza na Hull City Jumapili, kisha katikati ya juma wakacheza na USM Alger, mechi zote zikaishia sare.
Naam. Alger.
Tunazungumzia dakika ngapi hizo bila wao kufunga bao? 180. Na huo ndio wasiwasi wa kocha wa Gor Mahia Kaa. Sasa hivi safu ile ya ushambulizi, nafasi wanazibuni wanazipata, ingawaje Kagera aliukosa mchezo wa USM Alger, lakini hili litakuwa linamtia tumbo joto.
Naam.
Kufunga shida nini? Wanacheza mchezo mzuri, lakini kufunga hasani. Nafasi wanazibuni, Kufunga balaa. Sasa uliona bwana.
Wanagonga hata mtamba panya bwana.
Sasa ni dhidi ya Sofapaka, na Sofapaka pia si kidogo. Ukiangalia zile timu ambazo zinawania taji la mwaka huu, Posta, Sofapaka, AFC Leopards, Tusker yaja, bila kusahau Ulinzi, Mathare na Bandari kwa mbali. Lakini nafikiri kama Gor Mahia itaifunga hii Sofapaka, ni mapema sana, lakini dalili zitakuwepo karibia 80% ya wao kumaliza msimu bila kupoteza mechi hata. Nafikiri ndio mechi ya weekend, Sofapaka dhidi ya Gor Mahia, bingwa mtetezi na mabingwa mwaka 2009.
Ndio mechi ya weekend manake.
Hiyo ndio mechi kila mmoja anaisubiri kwa hamu.
Wazungu wanasema it's the match of the weekend.
Wazungu hao.
Wazungu.
Asante.
Tuangalie huo ukurasa maanake kuna michuano kadhaa si Gor Mahia na
Maana nilikuwa naona Nakumatt dhidi ya Tusker. Nakumatt tunakumbuka mechi yao ya mwisho walikuwa wamefungwa mawili dhidi ya Ingwe. Wakarudi kule Machakos zikaishia sare ya 2-2. Zoo dhidi ya Sharks, Sharks pia imo. Sharks sasa nilikuwa imekwenda karibia mechi 7 bila ushindi hadi weekend iliyopita. Lakini sasa angalia Thika dhidi ya Leopards. Hapa Thika baada ya kuondoka Muyoti, ameondoka pia Nandwa, wote hawa wamechezea Ingwe, wamefunza Ingwe.
Wamechezea Ingwe na
Sasa hii Thika imeshinda mechi mbili mfululizo, ingawaje iko kule mkiani na Nakumatt. Hii ni mechi nzuri sana Hasani. Unajua kwa nini? Kocha yule wa Ingwe, Argentina, hajapata ushindi.
Zapata hajapata ushindi.
Na ushindi alikuwa anaupata weekend dhidi ya Nakumatt. Mawili kavu Hasani, dakika za mwisho mwisho Nakumatt wakarudi ikaishia sare. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wasipopata ushindi itakuwa vigumu. Ucha ameondoka, Bekoe yule aliondoka, Collins Okoth, Gatuso yule aliondoka, wachezaji watatu nazungumzia waliondoka, na hata dirisha la wachezaji halijafunguliwa. Kwa hiyo kocha angalie pia naye, manake mashabiki wengi wanaulizana Papa atatupatia lini signal, kujua Zapata ataondoka lini asipopata ushindi.
Atatupata lini signal? Papa si ni papa si mama.
Mamani kule down south.
Down south. Huko ni Papa give us a signal.
Papa. Naam.
Ukurasa wa kwanza basi kwa haraka haraka tuangalie mambo yatakuwa kwaje, tuwasaidie wawekezaji manake tusipowasaidia nani atawasaidia bwana? Wazito somo dhidi ya wanajeshi.
Wanajeshi nafikiri watakuwa Nairobi huu mpambano, wamepumzika maana weekend iliyopita hawakucheza.
Hakucheza naam.
Mechi yao dhidi ya Gor Mahia ilikuwa imeahirishwa kwa sababu Gor alikuwa na Hull City. Ulinzi wanakuja vizuri.
Hakuja vizuri eh?
Na nahisi nawapa nafasi kufunga Wazito. Alafu Bandari Mombasa dhidi ya Posta Rangers. Hawa Posta Rangers ni kama wanachukua ile nafasi ya Mathare, King of Draws. Na walipigwa na Nzoia Nairobi na wanasafiri Mombasa.
Lakini sasa kupata alama Mombasa kwa si rahisi.
Naona vigumu. Siwapi nafasi. Siwapi nafasi mimi. Sami Omolo Pamzo hapa utanisame.
Tutusamee rafiki yetu, lakini
Lakini prove us wrong.
prove us wrong.
Sami Omolo, nenda Mombasa umpige Ken Odhiambo.
Alafu je utafute tutakunulia au sio?
Utafute, tutakununulia futari. Alafu Homeboys, Mathare Homeboys mechi nzuri.
Homeboys dhidi ya Mathare.
Haswa wakiwa nyumbani Homeboys, unajua. Ingawaje Mathare Hassan walianza vizuri tukawa wanaongoza wao na Gor Mahia sare sare.
Walianza vizuri, kuna wakati mmoja alikuwa kidedea, kisha sare sare wakapoteza. Walipoanza kupoteza tu hivi.
Wakalimwa na Tusker unakumbuka, lakini mechi nzuri, naona sare hii mechi. Nzoia Chemelil, sukari ni nyingi, timu za sukari nyingi, lakini maduka tuoni sukari.
Debi wa sukari. Maduka tuone.
Lakini hapa itarambwa. Naona naipa Nzoia nafasi haswa baada ya kuona weekend iliyopita Nairobi dhidi ya Posta wakapata ushindi na sare.
Bro, mbona mimi naona sare hapa?
Unajua sasa wangu ni huu, kama kweli hizi habari zitathibitishwa kwamba hali si nzuri wachezaji wa Chemelil tunapozungumzia hizi mpaka karibia wachezaji 9 akiwemo hata nahodha na wachezaji wazuri kama Collins Neto, Benjamin yule, tunaambiwa kwamba wameiambia Chemelil hapana, hii ndoa tuivunje.
Shilingi. Ya, hii ramba, hii sukari bwana, hairambiki tena, tulichoka.
Hatutaramba sisi sukari, tutaramba pipi. Kwa hiyo ndio maana naipa nafasi Nzoia yake Mwalala kupata ushindi. Alafu tumalizie Soni na Vihiga pale Awendo. Vihiga watatusamehe.
Itabidi.
Edward Manoa atatusamehe. Naipigia upatu Soni kupata ushindi. Na ni ubashiri tu, si kwamba Hasani waambie jamaa wekeza wanitafute mimi Jumatatu.
Ni ubashiri. Hey. Mkangai huwa anatafutwa.
Ndio maana hajaja leo. Lakini mimi yeye ukosa uambie jamaa achukue karo. Mimi nasema tu naiona Soni ikipata ushindi, sijasema wachukue karo.
Mpenzi mtazamaji, je, kati ya Chelsea na Man United nani atatamba katika fainali za dimba la FA? Ndio mdahalo ambao tunaopigia pondo mitandaoni. Sema nasi, somo ni at Ali Kauleni, Mkangai ni at S Mkangai, Abula ni at Abula Ahmed. Ni
Niliona kitu kama Ahmed Abula nikafikiri ambadilisha jina kwenye huu mfungo.
Ahmed Abula. Na kuacha na kauli ya siku, tupumue kidogo, tukirejea tutaangazia mengine mengi ambayo tunayo Katika makala haya ya Zilizala Viwanjani.